Tuzungumze kutoka Leonard mpaka Leonardo.
Yeah.
Hapa katikati changamoto ni nyingi, sio tu kaniambia kupitii. Mafanikio ni yapi, lakini pia changamoto ni zipi katika kile ambacho unakifanya
Mafanikio ni makubwa. Mimi nimemaliza chuo 2021 na engineering yangu ya water resource na irrigation. Rasilimali maji na umwagiliaji. Bachelor kabisa, miaka 4.
ambayo huifanyi chochote, yani cheti tu kipo kabatini jamani.
Mpaka sasa sijafanyia chochote. Kwa nini sijafanyia chochote? Stand up comedy. Na vingine. Na najitahidi, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Ukiona mtu ameacha hicho kitu alafu anafanya vingine ni mazuri.
Ameona inalipa
Changamoto ni kubwa, kuna muda okay, baada ya ile milioni 10 kuisha ile pale katikati niliteseka sana. Unateseka na jina lako mbaya hiyo.
na watu wanajua una milioni 10.
Unajua si tu alipata hela.
Kumbe ishaisha.
Ishaisha mjini bwana, hapa da. Kwa hiyo kile kipindi kilinifundisha mambo mengi sana kwamba stand up tu haikupi hela. Vitu vinavyokuja baada ya stand up vile ndio vinakupa hela. Ndio maana sasa hivi tunaona labda nipo YouTube, tunaona nipo clip za kawaida, matangazo nini. Kwa hiyo inakujenga. Vile vitu nilivyopitia vikanijenga kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Hata kwenye maisha ya kawaida usipokuwa msanii, ukiona chanzo kimoja cha hela utoboi. Lazima uwe huku na huku na huku. Yeah. Lakini kingine pia ule muda ulinifundisha kuishi maisha yako halisi. Unajua kuna ile mtu umetoka jana tu, mimi bwana daladala sipandi. Yani kwa wanaita humility. Unakuwa unaishi kokote tu unaishi. Kwa mimi ni mmoja kati ya, sijisifii, mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao ndio hapo sasa unajisifia.
Kumbe ndo unajisifia sasa.
Ni kweli, mmoja wa wasanii ambao sina mambo ya yani mimi ni kwa hiyo nimejifunza hivyo.
Sharobaro.